Showbiz.
Kuhusiana na hiki kinachoendelea, kwa sababu naona imefika mbali mpaka kusema kwamba hata ukifariki Shilole asije kwenye msiba wako. Ilikuwa ni hasira tu ama ulikuwa umemaanisha?
Kila nilichokifanya kwenye interview nimemaanisha kila nilichokiongea. Hamna kitu ambacho ni hasira, sababu nimegundua yeye hanipendi na mimi simpendi, basi.
Sawa.
Alafu yani tusikae tukawa tunajazana uongo.
Okay.
Kwa sababu hakuna maiti inayokosa mpishi. Oh, asije tu kwa sababu nitazikika tu.
Sawa. Kuna pia kauli aliyosema kwamba atawatuma watu wakurudishe Burundi. Hii imekuwa kama baadhi ya mashabiki zako kama imewatia unyonge. Ukiwa kama wewe ndiye muhusika, ile kauli umeichukuliaje?
Burundi hawapi wewe Salehe, mimi mtu wa Burundi tangu lini? Hata yule si chizi anaropokaga tu akisha panic.
Okay.
Wewe unamwona yuko sawa kichwani hivi.
Sawa. Lakini pia amesema kwamba wewe mambo ya kwamba alipewa eneo maeneo ya Rose Garden, wewe inakuhusu nini? Ni kwamba una roho mbaya, hupendi maendeleo yake.
Alipewa kweli akupewa?
Ndo tumesikia leo.
Sasa alipewa akakataa. Akataka kuja kwa Esha mradi tu tuchokonoane.
Okay.
Sasa anavyotaka na mimi nataka.
Amesema pia yule dada ni mwongo na ni mnafiki na anapenda kujilizaliza kwa kuonewa huruma. Kwenye hilo
Tuongee ukweli, kwenye interview leo umeona nikihitaji huruma ya mtu? Yaani ile ni jeshi la mtu mmoja, yaani yeye ni popcorn tu.
hapana.
Atatapatapa kwenye kikaango, mwisho wa siku ataliwa.
Okay. Na kuhusiana na ile kauli ya kusema kwamba level za wanaume wake anaotoka nao ni tofauti na wewe, labda kwa kutufafanulia ulikuwa unamaanisha nini?
Ni mimi ndio niliyosema hiyo kauli, sio yeye.
Ehe.
Yeah.
Kwenye comment alisema hujaona chuma changu, lakini wewe kwenye interview ukasema kwamba level za wanaume zake sio wanaume wako wewe.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi sipigi wanaume. Mimi nakuaga kwenye mahusiano na ma gentleman.
Okay.
Mimi siwi kwenye mahusiano na mtu ambaye naweza nikamuongoza. Mimi siku zote nakuwa na mahusiano na mtu ambaye anaweza akaniongoza.
Okay.
Yeah, mimi sitaki kumchukulia mwanaume kama mtu mnyonge kwangu.
Sawa. Na ile kusema kwamba anatamani ulingo mpigane ngumi kabisa, kwenye kupigana wewe ukasema unataka battle la kupika. Kama ikitokea kweli.
No, sikusema la kupika. Nimesema hivi, katika ulingo kuandaliwe jiko na majaji. Nikishampiga kwenye chakula huku, akishakula chakula changu, yani nikishinda yeye lazima ale.
Ndio.
Yani ale chakula nilichopika.
Sawa sawa.
Sasa ndio apande ulingoni akiwa ameshiba, na akishashiba kwa mwili ule, mimi nikikunja kona ya kwanza yeye kadondoka.
Okay. Na ulikuwa unatumia kauli pale ya kusema kabati, yani kama ni shepu ya kabati. Watu wakasema sasa hivi mbona wanaingiana kwenye maungo kutoka kwenye mapishi labda.
Sikusema, yani kwanza watu kama waongee hivyo ni wanafiki. Kwa sababu tuzo ama issue iliyoenda kuongelewa pale ni ya chakula, si ndio?
Ndio.
Alafu na yeye akaja akaingiza mambo ya kutaka eti tupigane ngumi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi kuna shida gani nikisema yeye ni mnene? Si ni kweli amenenepa, amekuwa kama kabati la milango minne.
Shilole huyo.
Kwa nini uongo? Si amenenepa kweli? Alikuwa vile. Mi ndio ni mnene lakini yeye kazidi. Yaani yeye kavimba.
Okay. Sawa. Kwenye posti ya jana usiku pia hakutaja jina, lakini watu walinukuu kwamba alisema kwamba amekumaanisha wewe, watu walisema kwamba una shape ya kababu. Labda ulivyoona ile ulichukuliaje?
Mi sijaona kwa sababu mi sionagi vitu vyake, sema yeye vya kwangu anaona.
Okay. Umemblock ama?
Tuliblokiana lakini nimegundua yeye ana fake account kwa sababu mpaka amejua kwamba mi nampikiaga mme wangu. Aliona wapi? Kama hana fake account basi anaombaga watu simu awe ananikagua.
Okay. Okay.
Kwa hiyo in short yeye mimi, yani yeye ni fani wangu.
Hivi okay. Sawa. Katika miaka yote mnakuwa tu kuna matatizo yanatokea, lakini katika mwaka huu inaonekana vitu vimeenda mbali zaidi. Maybe labda ikitokea mtu ama watu wazima kuamua kuweka kitako chini ili mmalize tu haya mambo, maisha yaendelee. Uko tayari?
Labda waanze na Alikiba na Diamond ndio waje kwetu.
Sawa.
Kwa sababu yani nikwambia ukweli, hii kitu inanoga bwana.
Chochote cha
Tubaki hivi hivi. Salehe, wewe unafikiri tukipatana utanioji saa ngapi?
Kweli kabisa.
Yani hivi hivi ndio vinanoga. Alafu kama umegundua hata hapa tunavyoongea, mimi I don't take things seriously.
Yaani yeye ndo anachukulia kila kitu ugomvi, mau serious.
Okay.
Mimi akitoa nampasha na yeye anashindwa, ni ngumu kumeza dozi zangu, atajua mwenyewe. Yaani yeye anavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo.
Na kuhusu kwamba ugomvi umezidi kuchangamka baada ya yeye kukuibia mpishi wako ambao ulikuwa unamtegemea ofisini. Ni kweli kuna mpishi wako yuko kule?
Mi sijai kutegemea mpishi yoyote.
Mhm.
Wameondoka wawili, riziki imeisha, ofisi inaendelea iendelee.
Inaendelea?
Ameondoka na jina,
Hapana.
ameondoka na ofisi.
Hapana.
Mimi siwezi kugombana naye kwa sababu ya mpishi, kwa sababu kama mpishi wapishi kuondoka, so ameondoka tangu siku ya Idi jamani. Idi mpaka ni muda gani?
Lakini pia mimi nimefanya na interview akasema pia yeye kuna wapishi wake wapo kwako wengi tu wamekuja. Ni kweli?
Kwa mpishi gani? Mi I don't take takataka from her yani.
Okay.
Yani hata yeye ana wapishi wanaopika nini yani?
Okay. Yaani kwamba wapishi.
Sasa mimi mwenyewe mwalimu, mimi mwalimu wa mapishi.
Okay.
Wanafunzi wangu wako 500. Mimi kweli nichukue mpishi kwake yeye ambaye anakutwa anakaa naiwaza ladha ya Buheti ikoje?
Mm. Okay.
Excuse me, kwa wapishi gani bwana aende huko anatapatapa huyo bwana. Alafu yani mimi natamani yani hata mkinioji bwana tusimuongelee huyo mtu.
Amesema sawa, tufunge ukurasa. Amesema pia hata wewe haupiki wewe, wanapika wapishi wako, unatuongopea.
Kale we shahidi bwana wewe, vitu vingine na wewe nawe usio unanioji. We shahidi, we unajua ukweli.
Ehe.
Mwache unafiki waandishi wa habari, tuongee tu ukweli. We unajua ukweli. Mimi sasa moja nikuulize, kama sipiki mimi mbona anaumia mimi kumpikia mume wangu? Pale wanapikaga wapishi wanapompikia Amadi.
Unapika wewe.
Sasa yeye asijifananishe mimi, yani yeye kiukweli, hata leo mwenyewe kasema sawa, hatukatai kwenye upishi sawa, ni mpishi, lakini tuzo ilikuwa sijui ni ya biashara.
Okay.
Yani hata yeye mwenyewe ameconfirm leo kwamba ameconfirm kwamba mimi ni mpishi.
Ndio.
Yaani kwenye swala la upishi hilo hata habishi, sio kwamba anabisha. Ndio maana mimi nikasema kukata mzizi huu wa fitna, tunawekewa tu milo hapo mitatu, starter, main meal na dessert.
Mm.
Basi tupewe jiko hapo bila msaidizi, yani ni mimi tu na yeye. Wakitaka hata watuhesabie dakika potelea mbali, inshallah heri. Mi sina shida,
Sawa. Cha kumalizia, kutokana na hali ilivyofikia, inawezekana mnaweza mkaonana sehemu, labda mmoja akaanzisha matatizo, mkarushiana maneno, ikatokea ugomvi, kupigana. Wewe umejipangaje?
wallahi wabillahi, sitomjibu,
Eh.
siwezi kumjibu kwa sababu anachotaka ni hicho.
Okay.
Sitomjibu maneno, lakini asinyenyue mkono wake kunigusa.
Akikugusa.
Ah, shosho. Sasa ndugu yangu mimi Mwakinyo, mdogo wangu mimi Mwakinyo, alafu unanioneaje yani kizembezembe?
Ehe. Hapo umesema amenenepa tipwa bonge. Atakupiga yule.
Ampige nani?
We
Atapiga wanaume zake, sio mimi wewe.
kwani tofauti na mmoja tunayosikia amempiga, kuna wengine anawapigaga?
Hata sijui, atajua mwenyewe. Sasa kumpiga mwanaume ni sifa na yenyewe. Huyo huyo mmoja, na sisi ndo tunatumia silaha kumchapia.
Au ndio maana ulisema kwamba wanaume wake na wanaume wako ni vitu viwili tofauti.
Levels tofauti baby.
Hebu basi tumalize na tofauti mbili za wanaume wa kwako na wanaume wa kwake. Ni ipi na ipi?
Wa kwangu haongozwi, anaongoza.
Ndio. Ndio.
Wa kwangu anatafuta, hatafutiwi.
Mhm.
Basi hizo mbili zinanitosha.
Asante.
Alafu mi wa kwangu muonekano, yani vere, yani ni baba ambaye anabeba majukumu. Muonekano, mume wangu ni henga, anachotupia kinakaa, alhamdulillah.
Okay. Lakini amesema chuma chake hujakiona. Unakijua chuma chake kipya?
Nimemuona yule kaka wa watu, yani hata hana shida, tusimuingize kwenye hizi shida.
Okay.
Yani mambo ya kike tusimuingize yule kaka.
Sawa.
Yani it's too early kumvunjia heshima kaka wa watu. Ingawa lenyewe lipo tu pale, natakaga watu wavunjie heshima kwa ajili ya akili zake mbovu.
Sawa basi Daesha, mimi nakushukuru, asante.
Haina shida mdogo wangu Saleh, yani mpe tu salamu, amemchokoza mchokozi.
Okay. Na mchokozi naye kakubali kuchokozeka.
Ndio maana nakwambia hivi, kamchokoza mchokozi.
Mm.
Alikuwa hajanijua vizuri, yani anavyotaka nataka.
Ah, sawa, asante.
Karibu tena.
Shobi.